Asante sana. Kwanza naomba msamaha kwa kuchelewa. Imetokana na sababu zenye ziko nje ya uwezo wetu, lakini pia tulitaka kuomba msamaha kwanza, ku show respect kwa ligi, bodi ya ligi na nyie waandishi wa habari wenyewe mna fanya kila jitihada kwa kusema mfikishe habari kwenye ulimwengu wa soka. Asante sana. Tukienda kwenye mechi ya kesho, tunajua kama ni mechi yenye itakuwa na ushindani mkubwa. Tunaamini kama tunaenda kukutana na timu yenye iko different na timu yenye ilicheza mzunguko wa kwanza kwa kuona kama tunajua kama wameingiza maingizo mengi mapya kwenye kikosi chao. Sasa tunaamini kama kesho itakuwa ni mechi ya ushindani. Tumejiandaa vizuri, hata hatujapata muda mrefu sana wa kujiandaa, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri ya kujiandaa na tunaamini kama kwenye hizi mechi zenye zimebaki, kwa kusema tu ligi imalizike, kila pointi itakuwa muhimu sana. Ndio maana tunaamini kama pointi tatu za kesho, mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu, lakini tunaamini kama tutajitahidi na tutafanya kila jitihada tukuwe na performance nzuri kwa kusema tutafute hizo pointi tatu za kesho.
Mchezo wa awali kule Mbarali mmeweza kupoteza kwa jumla ya magoli 2-1. Wapi mlikwama kuhakikisha kwamba mnapatengeneza kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho?
Nadhani kama ile mechi ni kweli ni mechi yenye tumepoteza, lakini naamini kama mazingira ya kesho yatakuwa mazingira tofauti. Ile mechi imekuja katika wiki ya mechi tatu, safari, mechi mingi zenye zimekuwa, mchoko wa wachezaji, lakini tunaamini kama kesho physically tuko vizuri, mentally tuko vizuri pia. Tunaamini kama mazingira yako tofauti kwa ile mechi ya mwanzo. Sasa kwa hiyo tunaamini kama performance ya kwetu kesho itakuwa nzuri kuliko ile ya ile siku. Juu ile siku hatukupoteza juu naweza sema kama hata performance ya kwetu haikukuwa nzuri ile mechi. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tutakuwa na performance nzuri, na njoo tunaamini kama itatutuma tutafute hizo pointi tatu za kesho. Aziz Ki, Bangala, Morrison, Mshery alikuwa amerudi mazoezini lakini akaumia tena, na Zawadi Mauya mwenye amepata injury wakati tuko Mapinduzi. Au ndio wachezaji watakosekana kesho.
Wa Yanga sasa pia wanatamani kuiona timu yao ikicheza tena ndani. Na vipi kwa wale wachezaji waliosajiliwa watajumuika na timu kesho?
So far Mudathir tunaamini kama atakuwa na wenzake, amefanya mazoezi hii wiki yote. Kennedy tunasubiri kuona form ya kwake iko aje. Hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama leo tutamwassess katika mazoezi ya leo ya mwisho, tuangalie kama anaweza kajumuika na wenzake katika mechi ya kesho. Kuna nimeshasema kama ile mechi ilikuwa ni mechi ni mazingira tofauti, kesho itakuwa ni mechi tofauti. Lakini kitu chenye tumesisitiza kwa wachezaji, kesho tunaenda kucheza Mechi ya ligi tuko kileleni, pointi 6 mbele ya mwenye anatufuata. Hicho ndio kitu kikubwa tunapaswa kubaki kwenye mind za kwetu. Tusiendi tukawaza vitu vingine, ase ule mwenye tunaenda kucheza ametufunga mechi ya kwanza njo ame stop unbeaten, sasa kesho tuna revenge, inabidi tumfunge goli 7 10 kwa kusema tumuoneshe kama sisi tuko hivi na hivi. Hapana, tujue math iko easy simple, twende tutafute pointi 3 juu tubaki na ile advance yenye tunayo. Hicho ndio kitu muhimu cha kwanza chenye kiko, na tunaamini kama mazingira ya kesho wachezaji wanajua umuhimu, na ndio maana leo tumekuja na nahodha wa timu kwa kusema tuoneshe pia uzito wenye tunatilia mechi ya kesho. Ni hizi mechi za duru ya pili zina muhimu kubwa sana, na hicho kitu ndio kitu chenye tunapasha kubeba kichwani katika mechi ya kesho.